Karibu mtazamaji, hii ni Spotlight ya Habari Maalum TV kupata habari za michezo na burudani, ikiwa macho ya wapenda soka duniani kote yakiwa pale nchini Qatar kufuatilia mashindano ya kombe la dunia. Japani imewaduaza Spain baada ya kuwafunga mabao 2-1 katika michuano ya kombe la dunia huko Qatar na kumaliza kileleni katika kundi E na kujikusanyia point 6 kwenye hatua ya kwanza ya michuano hii ya kombe la dunia. Licha ya Spain kupoteza mchezo huo, imefanikiwa kuingia hatua ya 16 bora kwa kushika nafasi ya pili katika kundi lao na kujikusanyia alama 4 na kuwafanya wababe wa Bundesliga timu ya taifa ya Ujerumani ambao nao wana alama 4 kuaga mashindano pamoja na Costa Rica katika kundi E. Japani wameishangaza dunia kwani katika mchezo wao wa kwanza walishinda mabao 2 dhidi ya Ujerumani na wamemaliza kwa kuwafunga Spain kwa goli 2-1. Ujerumani wametoka kwa sababu ya tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo Costa Rica na Ujerumani katika kundi hili wanatoka na kuwapa nafasi Japan na Spain kutinga katika hatua ya 16 bora. Wakati huo hatima ya kundi E imefahamika kwamba Morocco na Croatia wametinga hatua ya 16 bora dhidi ya Belgium na Canada katika kundi F. Lakini leo michuano ya kombe la dunia inaendelea, ambapo leo tunatarajia kuona mbugi kali kati ya Brazil na Cameroon, huku Ghana wakitupa karata yao kwa Uruguay na kuona kama wanaweza kulipiza kisasi juu ya Uruguay ambao katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2010 Afrika ya Kusini Suarez alizima ndoto za Waafrika katika kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya kuzuia goli kwa mkono dakika ya 120. Leo mechi ya kisasi kati ya Ghana na Uruguay kuona nani anashika au nani anafuzu katika hatua ya 16 bora. Ikumbuke ya kwamba Suarez ndio alizima ndoto za Waafrika kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la dunia iliyofanyika nchini Afrika ya Kusini mwaka 2010. Tunategemea kuona mchezo mzuri na ukiushindani utakaofanyika leo. Tukiachana na habari za michezo na burudani kutoka kule Qatar kwenye mashindano ya kombe la dunia, tupate habari za michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo NBC Premier League jana ilichezwa, mchezo ulipigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kati ya KMC na Mbeya City, ambapo mpaka kipenga cha mwisho cha mwamuzi timu hizi zilitoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Goli la dakika 27 la Ibrahim Ame wa KMC iliyofanya kuongeza mchezo, wakati Mbeya City kupitia kwa Richardson dakika ya 34 akalevel scoreboard na kufanya mpaka kipindi cha kwanza kwenda sare ya goli 1-1. Dakika 45 za kipindi cha pili hazikuwa na mbabe kwa sababu mpaka kipenga cha mwisho walitoshana nguvu ya goli 1-1. KMC wanashika nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi wakiwa wameshacheza michezo 15 wakiwa wamejikusanyia alama 16, huku Mbeya City wao wakiwa katika nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo 15 na tayari wameshajikusanyia alama 20. Leo ligi kuu inaendelea ikiwa ni Disemba 2, Singida Big Stars wana kibarua kizito dhidi ya Namungo leo saa 10 jioni, wakati wa babe wa Yanga Ihefu wataulizana maswali na Kagera Sugar. Baada ya Ihefu kuwafunga Yanga wamesogea nafasi mbili kutoka nafasi ya mkiani na sasa wako katika nafasi ya 14, huku Polisi Tanzania akiwa anashika mkia kwenye ligi kuu ana alama 9 kwenye michezo 14 ambayo tayari ameshaicheza. Simba Sports Club tayari wameshatua jijini Tanga kwa ajili ya kuwakabili Coastal Union siku ya Jumamosi saa 10 pale Mkwakwani, huku Dodoma Jiji wataulizana maswali na Ruvu Shooting ambao wako nafasi ya pili kutoka mwishoni wakiwa na alama 11 kwenye michezo 14 ambayo wameicheza. Lakini mchezo unaosubiriwa kwa hamu na gamu ni ule wakati ya Yanga na Tanzania Prison siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa, baada ya Yanga kuharibiwa ile rekodi yao ya kutokupoteza. Walicheza michezo 49 bila kupoteza, lakini mchezo wa 50 dhidi ya Ihefu Yanga wakapoteza kwa magoli 2-1. Wananchi wanarudi dimbani wakiwa wanaongoza ligi mbele ya Azam na Simba, ambao wa Simba na Azam wanatamani kuona kwamba Yanga anapoteza mchezo wa Jumapili ili gap la point liendelee kushuka. Yanga wanaongoza wakiwa tayari wameshacheza michezo 13 wakiwa na alama 32, lakini nyuma ya Azam katika nafasi ya pili ambaye ameshacheza michezo 14 akiwa na alama 32. Simba amecheza michezo 14 akiwa na alama 31. Hii ni tamati ya Spotlight ya Habari Maalum TV. Endelea kutufuatilia kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 126, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Habari Maalum TV. Kuombe usubscribe YouTube channel yetu na endelea Kutufollow Instagram pamoja na Facebook kama Habari Maalum TV. Mimi naitwa Geoff Mulenga, asante sana kwa kutusikiliza.